Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mwingine tena ambapo nimepata nafasi ya kuleta mada hii kwako mwanamke mwenzangu popote pale ulipo. Bwana Yesu akubariki sana. Mada ya leo inazungumzia mwanamke wewe ambaye umewahi kutoa mimba, umewahi kuharibu mimba. Nimepata kibali hiki cha kuleta ujumbe huu kwako ili upate kusaidika na kuepuka ile hukumu ya Mungu mbele yako. Kwanza tunafahamu ya kwamba neno la Mungu liko wazi katika kitabu cha Yeremia pale aliposema kwamba kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo mtoto kabla hajaumbwa tumboni mwako, hajawekwa, tayari Bwana anasema alimjua, kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo tunapotoa mimba tayari tunahesabiwa hatia ya kwamba tumeua, tumemwaga damu isiyokuwa na hatia. Na wewe unaifahamu damu daima inanena. Kwa hiyo kama ulitoa mimba, wewe uliua na ile damu inakulilia. Sasa utajuaje kama ile damu bado inakulilia? Hata kama uliomba toba na rehema, ukiwa wewe kama wewe, utaona ile dhambi ya kutoa mimba bado inakuhukumu. Hata kama umetubu inakuhukumu, umetubu inakuhukumu, umetubu inakuhukumu. Hapo tambua bado hujasamehewa. Na pia kumbuka ya kwamba Bwana alisema dhambi zote mwanadamu atasamehewa isipokuwa dhambi ya kufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo dhambi Mungu anataka uchukue hatua ili upate kusameheka. Nasi tunafahamu ya kwamba dunia sasa iko mwishoni, na pindi sio muda mrefu Bwana atakuja kuchukua watu wake. Sasa popote pale ulipo, kama wewe unasikia sauti hii, Bwana anataka ufanye marekebisho. Ikiwa ulitoa mimba, uliharibu mimba, ulimwaga damu isiyokuwa na hatia, uliua, mikono yako ina damu, ukiona bado unahukumiwa, na kusaidia leo kupata nafasi hii ambayo itakupa amani, itakupa huru moyoni mwako. Cha kufanya, utafute mtumishi wa Mungu ambaye unamwamini. Hata kama ule mtumishi ambaye yuko karibu yako au yupo kwenye kanisa lako au sijui jirani yako, labda unasikia aibu kumwambia hiyo dhambi, usiogope. Nenda hata mtaa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hata kama mkoa safiri, nenda kwa ajili ya kuondoa hii laana. Yule atasimama kama kuhani, anasimama kama shahidi mbele ya Mungu, kwa sababu atakusaidia kuondoa ile laana, atakusaidia kuufuta ile damu. Yaani anasimama kama shahidi yako, kwa sababu kuna dhambi zingine hatuwezi sisi tukazifuta sisi kama sisi mpaka tupate mtu ambaye atatushika mkono, au ni kama mtu aliyekuwa shimoni. Huwezi, wakati mwingine unakuta shimo lile, yani unashindwa kutoka wewe kama wewe. Kwa hiyo lazima mtu akusaidie kutoka. Hiyo ndo dhambi ambayo naizungumzia ya kutoa ujauzito. Huyu aliye shimoni anahitaji kutoka, lakini anajiona kabisa hawezi, labda anateleza anarudi, anateleza anarudi. Ndio ile hukumu ambayo unaisikia sasa, ni mfano wa mtu huyo ambaye anateleza anarudi kwenye shimo, anateleza anarudi kwenye shimo. Sasa huyu anahitaji mtu aliye juu. Ndio hayo makuhani, hao watumishi wa Mungu, hao maskofu, hao wachungaji. Asimame juu, akutupie kamba, akuvute, akutoe hapo ambapo utakuwa umepata sasa unafua kutoka kwenye shimo. Kwa hiyo tafuta mtumishi wa Mungu, nenda kamweleze, mwambie nilifanya hivi na hivi, naomba leo usimame kama shahidi, na nitakueleza sadaka ambayo unaweza ukapeleka na Mungu akakusaidia, akakusafisha kabisa mikono yako na ile hukumu ikaondoka kabisa. Mweleze pale kwamba nilifanya hivi na hivi, yeye atafanyika kukuombea toba na rehema, atafanyika kukufutia ile laana, atafanyika maombi ya ukombozi na kukusababishia Mungu akutakase. Alafu wewe kuna maneno atakueleza uyaseme mbele yake, Pale hakika na kuhakikishia kabisa utakuwa uko safi kabisa kabisa, yaani hukumu utakuwa umeiacha pale. Kumbuka mwana wa Mungu, neno la Mungu linasema kwamba dhambi zote mwanadamu atasamehewa isipokuwa dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe hapo, yani msamaha bado uko, bado jamani, bado kitambo kidogo sana. Wewe ambaye ulifanya hilo kosa, nenda uwai kabla mlango hujafungwa. Usiogope hata kama umetoa mimba 20, 30, nenda, Bwana atakusamehe. Nenda, usiogope, kwa sababu ile damu inalia. Wale watoto uliowatoa watakuja kukuhukumu, lakini ukifanyika hivyo, maombi hayo na sadaka ambayo unaweza ukatoa, angalia zile namba za kiprofetiki, namba za kinabii ambao unaweza kutoa 3,000, 5,000, 7,000, 12,000, 40,000, yani namba ile ambayo ina, yani namba ambazo zina nguvu ya Mungu, zile namba. Kwa hiyo kuna siri ndani ya namba pia ya sadaka ambayo unaweza kuitoa 7,000. Kwa hiyo unakuta ukifanya hivyo, yani unajisikia amani. Yani hiyo dhambi usikae kimya ndugu yangu, kama bado inakuhukumu, utakapoona umepata amani, wewe tayari utakuwa umepona katika hiyo hukumu. Hata ukifa kesho, yani hiyo dhambi haitakuhukumu. Kwa hiyo nimepata neema hii, nami nikaona ni vyema nipeleke kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu nimeona ni kama kengele ndani ya kichwa changu toka mchana, ya kwamba nipeleke ujumbe huu. Kuna watu wawili watatu Mungu amewadhamiria wapate kusikia sauti hii ya uponyaji ambao Mungu ameiweka, Mungu ameweka jambo ndani yangu ili mimi niongee jambo hili likuguse wewe mwana wa Mungu, ukachukue hatua ili upone, kwa sababu Mungu anakutafuta wewe ni mwanae. Kwa hiyo mimi nimeweza kumalizia hapo. Basi mpaka wakati mwingine, ubarikiwe sana na Bwana Yesu. Shalom, shalom.